Oh yeah, it's Freaky Friday like Lil D and Breezy. Hivi inakuwaje unaamka asubuhi afu unajikuta ni yule mtu ambaye unamkubali kinoma? Utafanya kitu gani? By the way, hii ni E-News ya EATV, mimi naitwa King Smash. Amen. Nataka nikujuze kwamba endelea kuicheza Tatu Mzuka kwa sababu Tatu Mzuka ni code pekee ambayo inaweza kusababisha ukawa moja ya mamilionea wapya kwa mwaka 2018. Amen. Icheza kupitia namba za kampuni ambazo ni 555 111. Kumbuka unaposhinda unapata nafasi ya kumboost yule ambaye unamkubali, yani yule mtu wako wa karibu. Unaweza kumboost mdogo wako, unaweza kumboost babako, unaweza kumboost mamako pia, ikawa ni mchongo mzuri kutoka kwako, kwa sababu tu sasa hivi ukishinda Tanzania pia inakuwa imeshinda. Icheza kupitia Tigo Pesa, icheza kupitia M-Pesa pamoja na Airtel Money. Tuko na Big Story Town, na moja ya story kubwa ambazo zitasikika leo kupitia E-News ni kuhusiana na mchongo wa Amigo. Amigo ni star wa muziki wa bendi ya taarab, kama uko ufahamu, alifanya kazi na Jahazi kipindi cha nyuma, sasa hivi ana bendi yake, lakini imetokea changamoto moja mbili tatu. Hiyo story tunayo kwenye E-News.
Hakuna chombo cha mtu yote tuliomwazima hapa. Vyombo vyote ni vya kwetu sisi wenyewe.
Lakini story nyingine ni kuhusiana na Ali Choki. Inasemekana kwenye Pasaka bwana, kuna mchongo ulitokea, eti alikuwa anafanya show kwa ajili ya kinywaji tu ili kuirudisha Extra Bongo, moja ya bendi kubwa sana nchini Tanzania za muziki wa dansi. Hiyo story pia tunayo kwenye E-News for today.
Hakuna bendi ambayo imepiga kwa kiingilio cha pesa.
Oh yeah, tunazama zetu kwenye KKM kutoka kwenye mitandao leo. Moja ya story au moja ya picha ambazo zina trend kinoma ni ya Bad Girl Shishi, anajiita hivyo Shishi Baby, mama Uchebe Uchebere. Sasa hivi amejichora tattoo ya mume wake ambaye ni Ashraf. Iko tattoo kwenye mgongo hapa imeandikwa Ashraf, ni tattoo ya mumewe Uchebe, na ameandika kwamba hiyo ni tattoo ya mwisho na mwanzo, yani ya mwanzo na mwisho ya mumewe ambaye anampenda sana, kwa sababu anamkubali, ndio maana ameamua kuichora tattoo hiyo. Tunadondoka moja kwa moja kwenye short back, na leo ni April 6 mwaka jana 2017. Professor Jay, legend wa muziki wa hip hop Bongo, aliposti kuhusiana na issue ya kupotea kwa Roma pamoja na Moni, ambapo walitekwa wakiwa studio za Tongwe Records. Tarehe kama ya leo Professor Jay alifanya hicho kitendo na imebidi tudondoshe kwenye short back today. Enjoy.
Kidato mpaka chuoni, kidato mpaka chuoni, kidato mpaka chuoni, wanangu kidato mpaka chuoni, na wenzenu usimsahau Chizmoni, usimsahau Chizmoni.
Hii ni E-News Short Back. April 6 mwaka 2017, mbunge wa Mikumi na rapa mkongwe nchini Joseph Haule aka Professor Jay alitoa taarifa kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na kutekwa kwa rapa Roma na Moni Central Zone.
Pasua tu kondo, hautamchubua kimahabo, jiko mwe kisanyagi na
Professor Jay aliandika hivi: Roma Mkatoliki amekamatwa usiku huu. Nimeshtushwa sana kusikia kuwa kuna watu wamevamia studio za Tongwe Records majira saa 1 usiku na wamemchukua Roma, Moni na kijana wa kazi, na pia wamechukua kompyuta ya studio na screen na wameondoka navyo kusikojulikana. Mpaka sasa hatujui wamepelekwa wapi.
Jinauliza nimuokoe nani? Kila mwamba anajiona gwi.
Habari hizo hapo awali zilionekana kama ni kiki ya ujio wa ngoma kutoka kwa wasanii hao. Zilianza kuwashtua wengi pale masaa na siku zilipoanza kusonga bila wasanii hao kupatikana. Mke wa Roma na wasanii wengine kuanza kupambana kuwatafuta Roma na Moni Central Zone.
Kitani mnanisoma, wanangu kitani mnanisoma.
April 7 mwaka 2017, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikatoa taarifa kuhusiana na kupotea kwa rapa Roma na wenzake. Taarifa hiyo ilikuwa inasema hivi: Wizara imefuatilia kwa karibu suala hilo kwa kuwa lina mwelekeo wa jinai. Hata hivyo, taarifa kutoka katika vyombo vya dola zinathibitisha kuwa Roma Mkatoliki hashikiliwi katika kituo chochote cha polisi.
Za mhango ke didong. Na nasi so tango. Kulida inahitaji mpango, na ukiwa na mpango kando ina maana mkeo ajui
Roma, Moni na wenzake wakapatikana April 8 mwaka 2017. Taarifa zilithibitishwa na mkuu wa polisi wilaya ya Kinondoni kwa wakati huo, Abubakari Kunga. Baada ya hapo walichukuliwa hadi kituo cha polisi cha Oyster Bay kwa ajili ya mahojiano.
Sema kabisa kiafya, kiakili na vinginevyo. Na hata wenzangu watatu nikimaanisha Moni, Bin Laden producer wetu pamoja na Ima wakazi wetu wa pale Tongwe, wote tu wazima.
Hii ni E-News Short Back, Mtakigamba.
Tishatishwa na maisha ndo maana sichanji sura kwa upasuaji wa plastic. Moni na Big kwenye maisha semante.
Shout out to you kama unaendelea kuitazama ENEWS ya EATV, na ni time ya mastori makubwa town, na moja ya story ambayo imekiki noma today ni kuhusiana na mkali wa taarab, namzungumzia mwanetu mwenyewe mwenyewe Bwana Amigo. Alifanyaga kazi na Jahazi kama unakumbuka. Sasa wiki mbili zilizopita alizindua bendi yake mpya ya taarab inaitwa First Modern Taarab. Story ambazo zinasemekana mtaani ni kwamba Amigo hana vyombo, yani kaandaa bendi au ameunda bendi lakini vyombo vya kupiga live hana, amekuwa na kodi kodi tu. Hizi ni story ambazo ziko mtaani. So kamera za ENEWS zikamnasa Amigo, star muziki wa taarab, amekanusha kuhusiana na huo mchongo. Tunaye live kwenye ENEWS ya EATV Amigo.
Ikambi tunakaa kwa mwezi, lakini umwezi pia huwezi kuisha salama, lakini wataiona bendi yao ya First Class Modern Taarab, vijana wa mwendokasi, wafanyakazi halisi. Kuna wafanyakazi halisi, unajua kuna wafanyakazi halisi afu kuna wafanyakazi fake wale.
Sasa mtawezaje kuenda mbele za jamii wakati jamii hamjaipelekea kazi yenu, kwa maana kwamba mjatoa labda track ambayo inafahamika? Mtawezaje kufanya maonesho yenu bila kuwa na nyimbo mpya au track ambazo watu washazijua?
Jamii tayari na nyimbo zangu za bendi yangu First Class. Kuna Mama wa Hiari ambayo ilikuwa ni featuring ya Khadija Kopa na Acheni Porojo ambayo nimefanya mimi kama mimi. Kwa hiyo tayari jamii na nyimbo mbili ambayo ni mtaji mdogo sana. Lakini sasa kuna mtaji wa kina dada ambao ndo unakuja, kuna kina Mosi Sulemani, Fadhila Mnoga nyuma huko, kina Hadija Mbegu, Aisha Mtamu na wengine wengine wapo wengi tu ambao wanaunda hiyo timu, au sio? Ndo mtaji mwingine unakuja. Kwa hiyo nyimbo mbili za kwangu mimi tayari zishakuwa zinasikika, zipo na ndo zina trend vizuri tu na ndo hit song ambazo zipo katika sasa hivi kupitia muziki wa taarabu. Mama Hiari, Acheni Porojo ndo habari ya mjini. Kwa hiyo mtaji mwingine ndo huu unakuja na waletea kupitia wasanii ambao tayari wamesajiliwa rasmi na bendi ya First Class Modern Taarab. Hichi ndo ambacho sasa natakiwa niwafikishie pia wadau. Ndio maana nasema mwezi wa 4 huu hauishi salama, lazima kuna kitu nitakifanya hapa katikati. So hivi kusema ni kitu gani, yote Mwenyezi Mungu majaliwa yake na pumzi iendelee kuwa, Mwenyezi Mungu aendelee kunipa pumzi mimi pamoja na wenzangu, kwa sababu hii bendi ni ya wote, sisi wote. Yaani sisi wote ndio wenye hiki chetu. Kwa hiyo inshallah soon mwezi huu wa 4 hauishi, kuna kitu nitakifanya kupitia huu mtaji ambao na uandaa kwa sasa hivi.
Sawa, mimi nikuache tu. Langu moja la mwisho ambalo nataka nikubomoe mzee baba ni kwamba Wazee wa kuazima vyombo.
Nibomoe tu, wewe si mwanangu nakuelewa. Wako wazima vyombo hapo, lakini sisi hatujazima vyombo. Ukiangalia vyombo vilivyokuwepo hapa japo ni vichache, lakini ni kwa gharama zetu wenyewe. Yaani kwamba sisi wenyewe ndio hakuna chombo cha mtu yote tuliomwazima hapa. Vyombo vyote ni vya kwetu sisi wenyewe. Sisi ndio watoto wa Kimara katika wilaya mpya Ubungo. Kwa hiyo huku watoto huku mapedeshe wengi huku lazima ile bendi yao, unajua bendi ya huku Ubungo hii ndio bendi yao. Kwa hiyo lazima waweze kukubali tunafanya mazoezi kama hapa alafu bendi yao watusikie tuna kodi kodi vyombo. Hapana. Kwa hiyo hii ni bendi ya watoto wa huku Ubungo, lakini sasa hii inataka kufumuka Kinondoni, Kigamboni, Ilala, si Temeke, wapi kote tuvuruge vuruge.
Wanaosema mna vyombo, mna watu wa kukodisha.
Hawana akili hao.
Wakina nani hawana akili?
Watu sio wavunja kuni hao wanaongea hivyo she. Wavunja kuni hao wanaongea hivyo. Sisi hatuwezi kuazima chombo cha mtu. Wewe muulize msanii yote akwambia eti Amigo labda kaja kazima chombo. Mimi labda kama nitazima chombo labda nije kwa mamangu Khadija Kopa, labda nime mama naomba niazime kitu fulani. Yule ndo mamangu na simwazimi, naenda nachukua. Sababu mimi ni mwanae na ananitumia kwa wakati anaojisikia, na mimi huwa nikiwa na shida namtumia kwa jinsi anavyojisikia. So mimi labda akisema Khadija Kopa nimeenda kwake kuazima kitu, it's okay. Ni mama yangu amesema kwa sababu mimi ni mtoto wake. Lakini mtu mwingine akisema mimi nazima vyombo, sijui, labda uulize kama kuna mtu kazima hapa, uulize wasanii kama kuna mtu kazima chombo. Hamna.
Asante sana. Lako la mwisho?
Langu la mwisho naambia wavunja kuni watulize. Yaani watulize pumzi zao kwamba yule sasa mtengenezaji mwenyewe wa zile kuni rasmi anakuja. Wao wanavunja, mimi ndo natengeneza afu nataka kuvunja, basi waambie watulie.
Story nyingine kubwa kutoka Bongo ni kuhusiana na mwanamuziki mkongwe wa dance, namzungumzia Ali Choki ambaye hivi karibuni kumekuwa kuna story Extra Bongo inarudi tena na zilianza kuvuma kwenye kipindi cha sikukuu ya Pasaka, unakumbuka eh? So baadhi ya kumbi za starehe zilikuwa zimeweka matangazo kwamba Ali Choki huenda angeperform na kuirudisha bendi ya Extra Bongo. Kinywaji ndio kingekuwa kiingilio chako, yani kiingilio ni kinywaji, unanunua kinywaji afu unaingia kumwangalia Ali Choki na bendi yake ya Extra Bongo, kina Grayson Semsekwa kipindi kile, tatu mara tatu, you know that. So Hii story ikabidi tumtafute Ali Choki. Anazungumza vipi huu mchongo? Je, Extra Bongo ipo tena inarudi kufanya kazi au ni aje? So kamera za ENEWS zikamnyaka Ali Choki na amezungumzia huu mchongo live.
Extra Bongo. Yeah, ile ilikuwa ni katika harakati za sikukuu tu. Sikukuu nisingeweza kutumia jina kama Ali Choki peke yake wakati lile jina lipo na watu wanalitambua. Kwa hiyo ilivyokuwa sikukuu ya kwanza nimetumia ile ya mkesha, vile vile ile Pasaka yenyewe nimetumia jina lile, lakini si kwa maana kwamba ndio inarudi rasmi, hapana. Siwezi kurudisha, nilishasema kwamba siwezi kurudisha bendi kwa mara nyingine tena, endapo nisharudisha bendi karibu mara mbili. Hii mara ya tatu hii, wacha kwanza na mimi niangalie familia yangu na maisha yangu, kwa sababu unajua wapenzi au tuseme washabiki huwa wanaona tu kitu kipo, lakini support inakuwa ni ndogo sana. Support yao ni ya maneno. Umeona? Sasa support ya maneno haiwezi kukusaidia wewe ukaweza kunufaika kwa lile jambo. Na biashara yoyote ni faida. Hamna mtu ambaye anawekeza pesa akakosa kupata faida. Ukikosa faida basi angalia biashara nyingine, usilazimishe biashara. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba biashara hii nilishaifanya mara mbili. Kwa hiyo nilichoambulia ni hasara tu. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kwamba sasa hivi nataka na mimi vile vile nikae, nifanye mambo yangu, niwe na familia yangu, familia nayo iweze kuna nini. Sasa sometimes unashindwa hata kuiita familia yako kukaa nayo kwa sababu unaendesha bendi. Sasa ile inakuwa sio jambo zuri. Kwa kweli nahitaji sana niweze ku relax kwanza. Una relax kwanza. Mfano kama hivi unafanya project zako za kawaida, lakini ambazo baadaye zitakuingizia wewe na kile kipato hata kama ni kidogo. Lakini ukitumia kikubwa saizi, ina maana kwamba saizi inatakiwa uwatafute wanamuziki. Sometime unaenda kuperform sehemu, unatoa na pesa zako za mfukoni. Umeona? Kwa sababu unaweza kukuta umelipwa labda 600,000, 700,000. Vyombo na vikodi karibu 300,000. Umeona? Wanamuziki wale uwalipe kila mtu posho yake, wanakuwa wanamuziki labda karibu 10 au 12. Kwa 30,000 au 40 40 unamaliza karibu 400,000 pale.
Watu wameona mabango yakizungumza kiingilio kinywaji.
Hakuna bendi ambayo imepiga kwa kiingilio cha pesa. Bendi nyingi zimekodiwa. Unajua kiingilio kinywaji iko anajua yeye mwenye klabu. Umeelewa? Lakini mimi nikishakodishwa na nimeona kwamba kuna maslahi, ya nini nihangaike mimi kukaa mlangoni? Na ya nini nihangaike kufanya matangazo ya nguvu ambayo yatakosti pesa nyingi? Lakini yule ambaye amekodi show yako, amekulipa na umeenda pale umemfanyia show, ni vizuri tu, kwa sababu kila kitu kina makubaliano. Kama ungekaa mlangoni ungepata 700,000 800,000, ni zile zile ambazo yeye ambazo amekulipa. Kwa hiyo vitu kama vile watu wasiangalie sana kinywaji. Hata kile kinywaji pale kimepandishwa bei.
Kwa ile ahadi yetu inabidi niitimize, na ikiwezekana hata ndoa tuifunge. Unanichanganya hata kazi siwezi fanya, oma nakupenda, baby, I love you, nakupenda, baby.
Shout out to you kama unaendelea kuitazama ENEWS ya EATV, naendelea kukumbusha kwamba icheze Tatu Mzuka sasa hivi ina offer mwezi April. Kuna kitu kinaitwa full charge, endapo utashinda mpunga, utashinda mkwanja mrefu, basi utaboost mtu wako wa karibu, awe baba awe mama au mtu yeyote yule ambaye wewe unamfeel, utamboost kiasi cha fedha ambacho amekishinda kutoka Tatu Mzuka. Icheze mara nyingi zaidi ili ujiwekee nafasi ya kuwa mshindi. Namba za kampuni ni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati. Baada ya hapo, bila kuacha nafasi, unaandika neno EATV. So hii ni platform kuwa moja ya mamilionea wapya kutoka Tatu Mzuka kwa mwaka 2018. Twenzetu kwenye cheche leo inamdondosha mwanadada Nisha. Nisha alikuwa ni mwigizaji tunamfahamu, Mwigizaji wa Bongo Movie ambaye alipatia umaarufu mkubwa sana kulingana na movie ambazo alikuwa amezifanya. Sasa hivi amegeuka kuwa msanii wa Bongo Flava. Sasa swali ni je, hivi Nisha kutoka kwenye uigizaji wa filamu za kibongo kwenda kwenye muziki wa Bongo Flava, yani kuwa mwanamuziki, yani anaimba sasa hivi. Hivi amepatia au wewe unajionaje yani? Yani ni miayusha au issue iko vipi vipi? So wana mtani wanazungumza kuhusiana na huu mchongo. Cheche ya E-News tunaye Nisha.
Ah, mi sioni kama ameshindwa, yaani ni uamuzi wake, ameamua kuwa kote. Kwa hiyo akiamua leo kwenda kwenye mziki anaenda, akiitwa kwenye movie pia anaingia kwenye movie.
Sijui kama mtu unaweza kutoka kwenye movie afu ukaenda kwenye, kwa sababu kuimba ni kitu kigumu kidogo, sio kama watu wanavyofikiria. Sijui, labda kama ana kipaji cha kuimba pia anaweza akafanikiwa kwa upande wa pili, lakini kama anakwenda kujifunza, mi sidhani kama atatoboa. Sijui, lakini kwa mimi binafsi nilivyomuona Nisha kwenye Bongo Movie, yani alikuwa amefiti vizuri na mi nampenda sana jinsi anavyoact. Lakini sasa sijui katika swala la uimbaji, sababu sijawahi kumsikia akiimba, na vile nikikutana naye nikimwangalia kwenye movie anapojaribu kuimba imba, kwa mfano kama vile alivyokuwa akiact na nyimbo na nani movie na Mzee Majuto, ajabu kama kuimba imba, namuona kama toni ya kuimba hana, lakini sijui labda kama amepata mkufunzi mzuri wa kumfundisha akaweza kuimba, lakini kuimba nako pia kazi.
Hapana, huwezi sema kwamba Nisha ameshindwa kwenye Bongo Movie, kwamba ameingia kwenye nini Bongo Flava. Ni kwa sababu ni tunatafuta maisha, tunapambana huku na huku ili tuweze kufanya nini, kutimiza malengo yetu.
Yaani mi navyomuona kote hajashindwa, yani anaweza kote.
Ajitahidi, ajaribu kama ataweza.
Nampongeza kwa sababu ni mwanamke mpambanaji.
Namshauri aendelee na movie na mziki pia.
Endelea kulala, lala, utageuka chakula. Pesa mpewe, mapenzi mpewe, yote mpewe, mpaka nguo mnunuliwe. Mtandaoni kutwa unashindaga.
Asante kwa kuitazama E-News ya EATV for today. Mimi ni King Smash, the boy in a business. Kumbuka, endelea kutuma picha zako za Hala 5 pamoja na video kwenye namba ambazo unaziona hapo chini. Hakikisha unatuma kwa wingi zaidi na kuwa ni moja ya watu ambao mtatokelezea kwenye Hala 5. Yo, till next week.
Naitwa Liz kutoka Morogoro, Halo 5 kwa anti yangu iko Kilombero, anaitwa Kathy. Pia Halo 5 zangu za mwisho ziende kwa mwanangu kipenzi anaitwa Isabella. One way from Singida, Halo 5 kwa wana wote wa kipande cha Danger Zone Mitungi. It's me Alvin the Doctor. Kuna huyu mcute baby anasema hala, anaitwa Frida kutoka Magomeni Zanzibar. Nampa hala 5 mama yangu mzazi anaitwa Amina, dada yangu Hadija, dada yangu Rehema na wote ambao wanaitazama E-News. Kuna hii beautiful couple anasema hala, anaitwa Sia, niko na mume wangu Athmani Mpoki, tunawapa hala 5 kutoka Pasua Moshi. Nampa hala 5 mama yangu kwani nampenda sana. Hala.